Geithie
Ningependa bibi yangu awasalimie pia na watoto wangu,
na ciana ciakwa nĩgetha tũcoke tũmahe rũtha maikare thĩ.
kisha tuwape ruhusa waweze wakaketi.
Asante.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majina yangu ni Esther Boro na adhuhuri njema, nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani yangu, na namshukuru ni kwa sababu ametembea nami, nami nimeamua kutembea na yeye na najua nitaendelea kuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo niko na furaha sana, ni kwa sababu nimekuwa nikitamani sana kutembelea our bishop kwa hii cathedral. Amekuwa rafiki wetu na Mungu ni mwema, ni kwa sababu siku ya leo ameifikisha na tumefurahia sana, na najua tutabarikiwa pamoja na nyinyi. Bwana asifiwe. Hapa karibu nami niko na mazao ya hii ndoa, na kwa sababu wanajua kuongea watajinena. Bwana wabariki na watendee mema.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Angel Wanjikũ, nĩ niĩ mwana wa mbere wa Mbũrũ, na nĩ ndakena gũka gũkũ. Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Trevor Lewis and I'm born again and I'm happy to be here.
Salimia watu, say praise God.
Praise the Lord.
My name is Brianna.
This is Brianna.
God bless you.
God bless you.
Asante, tuwapigie makofi wanapoketi. Yes. Sasa na mimi ninaitwa Pastor Kim, lakini majina yote ni Pastor James Mburu Kimani. Marĩtwa makwa marĩa me gĩbandĩ-inĩ nĩ James Mburu Kimani. Nahubiri na kanisa letu la Pefa mahali kunaitwa Kiganjo. Kiganjo iko tu pale iko tu hapo karibu na Thika Town, few kilometers from Thika Town. Niko pale, kanisa letu liko pale. Lakini Kiganjo tuko na makanisa mbili. Tunaye ambaye tunaitanga Mother Church na kuna ingine ambayo tunaitanga sasa yenye ambayo mimi ninahubiri tunaitanga Mountain Movers Pefa Church. Wenye wanatufuatanga kutoka huku kwa social media pengine wanaijua, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Nashukuru sana kwa sababu ya kupata nafasi hii ili niweze kukuja niweze kuleta neno la Mungu, na kama vile tumealikwa na kuombewa vizuri ya kwamba Mungu atatufanya chombo chake na kututumia ili tukaweze kuleta neno lake. Tunajua hiyo ni kweli na tunaamini ya kwamba hilo ombi limefika. Lakini kabla sijaleta neno kwa ufupi, ningetaka kuleta kwanza kumshukuru Bishop Harrison Karanja kwa sababu ya kunialika mahali hapa. Tumekuwa marafiki sana na yeye. Sijui kama usawahi kuwa na rafiki ambaye hakuna, yani ni rafiki mwenye mko na breakthrough. Sio ile ya kujileta, sio ile ya kuforce, ni ile urafiki ambayo ni urafiki uko na mpenyo, iko na breakthrough. Ti urata wa gucarĩrĩria, ni urata wiho kuna. So niĩ na bishop wanyu tũrĩ arata kuna na nĩ twendaine mũno. Na niĩ ndĩ mwanake wake na ndĩ mũnini wake kĩwĩra-inĩ, nikiwa mdogo wake hata kazini bado ananiheshimu tu na ananyenyekea pale ili anifikie tupelekane. Huo ni unyenyekevu mzuri sana, na ninashukuru Mungu Bishop kwa ajili ya hiyo pamoja na jamii yako. Na ningali niko hapo, ninataka kukupongeza pia kwa sababu ya kazi nzuri ambayo nimeona Mungu amekuwezesha kupitia wewe imefanyika. Mimi hata nilikuwa ninajiuliza, hii ni kanisa ya Gĩcagi kweli? Hii ni njũkire Gĩcagi kweli kana nĩ kũhĩtithania hĩtithanirie? Kwa sababu vile muko mimi sioni kama niko Gĩcagi. Mimi naona kama tu niko town, na hata vile mnafanya kazi kwa utaratibu.
Kuna spirit nimenotice na nyinyi inaitangwa the spirit of excellency, roho ya kuboresha vizuri, ya kufanya vitu vizuri. Yaani hata nikiketi pale ninaketia kiti kizuri. Unafikiria nilikuwa nahisi namna gani nikiwa nimeketi pale? Eh? Sasa hata kale ninakuwa ninaketia kule, nimeanza kukaondoa na maombi pole pole. Pole pole. Pole pole. Amen. Alafu tena ninaketi katikati ya bishop na mke wake. Imagine. Mwĩcio nĩ njĩrĩgĩte ũũ. Ndonire rĩ ũũ niĩ. Hebu tupigie huyu mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Hata nimesema nipigwe picha na hata sitarara kama sijaiweka kule, mnajua tunaziwekanga kule kwa Facebook ili waone nilikuwa nimeketi mahali kwa joto sana katikati ya bishop na hongera Bishop. God bless you. Amen. Thank you mke wa bishop, thank you muno, thank you Amabiara. Wewe ni Amabiara. Thank you. Nimeshukuru. Pastor, thank you. Imagine, ili mjue mko na roho ya excellency, kufanya mambo vizuri. Nilipofika pale nilikuta kama ni parade ya mke wa bishop na pastor mchungaji, nikiwa nimegojewa. Niĩ gwakwa ingĩgwĩta nĩ wĩrehe nginya mũrango-inĩ. No rĩu from today nimepata another, nimeibia hiyo. Sasa wamenilaki pale wakanileta pole pole. So thank you, I'm very much humbled and I thank God for you. Thank you very much, praise and worship. Thank you. Mtu wa keyboard nimekushukuru pia, nimeona unapeleka vizuri. Watu wa praise and worship, kijana wetu mwenye umetuongoza, thank you very much. Mwenye ameongoza ibada, hongera, congratulations. Tumpigie makofi mazuri. Thank you very much. Asante sana, asante, asante, asante. Ninataka pia nimetambua hii kazi ambayo imefanyika huku. Nimeitambua na nimeona ya kwamba ni kazi nzuri sana, na kupitia bishop imefanyika, kupitia wewe, kupitia pesa zenu imefanyika, na mimi nimesema mbarikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Alafu tena ni vizuri niseme nimekuja nikiwa na salamu. Nimetumwa na salamu. Kwanza nimetumwa na kanisa letu la Mountain Movers niweze nikuwaletea salamu. Mumesipokea? Asanti. Kuna watu wawili nimetumwa na salamu zao na ni vizuri niwapatie nisije nikasahau. Nimetumwa kwa mama anaitwa Mama Ng'ang'a. Nyina wa Ng'ang'a. Mwanake waku tuthomaga ko nyina wa Ng'ang'a uria mwanake wake athomaga kuria Makongeni Pefa Church. Thengiũ Ng'ang'a, Ng'ang'a nĩ hakuhĩ age toro. Tuhũrĩre mũtumia ũcio rũhĩ. Ina Ng'ang'a amũkĩre ngeithi cia mũrũguo, nĩ andũmire anjĩra ngũrehere ngeithi. Thengio. Na nĩ harĩ mũndũ ũngĩ, kuna mtu mmoja bado, kuna mama mwingine bado nimetumwa na salamu zake ambaye ni Mama Mbũgua. Ndikana nowe wĩtagwo nyina Ithera. Eko ndĩmuone oro nani. Ina Ithera. We na ndarĩ na ashirika aku Patrick. Thengio, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Asante sana, Mungu ambariki. Sasa mumeniruhusu nilete neno? Haya, hebu nione kama mko tayari kusikia neno kwa ufupi, kwa ufupi. Nimesema niongee bila mtafsiri kwa sababu hii screen hata sijawahi ona kama hii. Ndiposa ninasema ya kwamba sio kama niko Gicagi, na hata huku sitawahi sema hii kanisa ni ya Gicagi tena, kwa sababu hata nikuibia nitaimbia nipeleke kwetu kule tunasemanga ni town. Sasa ninahubiri kama nimewekewa time pale, na ile time itanisaidia ku keep time. Si hiyo ni sawa? So muniruhusu tu, hata kama Kiswahili yangu sio sawa sana, munisaidie, munikubali tu hivyo niongee peke yangu, alafu tena tutaweza kubarikiwa. Bwana asifiwe. Amen. Nataka kuleta ujumbe ambapo nimeuita how to deal with poverty. How to deal with poverty. Poverty, umasikini. Umasikini, how to deal with poverty. Ukasikia huo ujumbe, utasikia ni kama ni mentorship nitakuwa ninafanya. Mentorship. Amen. Hebu niulize kabla sijaendelea, Hebu niulize swali, mtanijibu? Ni nani atanijibu nione? Haya, ni nani anayechukia dhambi? I mean, sio dhambi. Ni nani anayechukia umasikini? Ni nani anayechukia umasikini? Nione kwa mkono. No menete thina ukia. No menete ukia. Amen. Thank you very much. Hata mimi nachukia umasikini sana. Umasikini nauchukia sana. Na nĩ wega ndĩmwĩre thĩna, nĩ harĩ ũtiganu wa thĩna na ũkĩa. Kuna utofauti ya umasikini na shida. So ni mimi nazungumzia kuhusu umasikini, sio shida. Shida ina include kugojeka, ina include mambo mingi. Lakini umasikini ni ile tunasemanga umasikini ni kukosa, lack. Tunasemanga is a lack, kukosa. Na kwanza umasikini inakuanga it's a bad spirit. It's a bad spirit. Ni vizuri niwaambie ya kwamba roho ya umasikini inafanyanga ukose yale mambo ambayo unayohitaji sana ili wewe uishi. Ili wewe uishi. Imagine. Reke mukareke rimwe ngaria na Gikuyu hanini, ndaria na Githweri, Na kama wewe usikii Kiswahili, nikiongea Kikuyu ninaitafsiri mimi mwenyewe. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩna nĩ mũũru, ona kwĩ mũndũ wa wĩinĩire rwĩmbo, ona akorwo ndarĩ mũhonoki na akĩũruma. Umasikini inafanyaga ukose ile kitu ambayo unahitaji ili uishi, kama chakula, kama mavazi, kama kinywaji, kama masomo, inakufanyanga ukose. Hiyo the spirit behind kukosa inaitagwa umasikini. Inaitagwa umasikini. Chukua mkono wako wa kuume useme, Mungu Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo nimeinuka nipigane na roho ya umasikini katika maishani mwangu kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Wewe umasikini sio sehemu yangu katika maishani mwangu katika jina la Yesu. Nataka tuwekewe 3 John 1 verse 3. 3 John chapter 1 verse 3 tuweze kusoma sisi wote. Pengine mtaniruhusu ninaisoma, alafu tena tunaendelea. Inasema, it gives me great joy when some belief comes and testify. Is this 3 John, my friend? 3 John chapter 1 verses 2. 3 John, thank you. You are doing it very fast. Ndio hiyo sasa inasema, okay. Dear friends, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as soul is getting wrong well. Hebu niwekee na another translation if possible, niwekee na NIV. Kama hiyo ni NIV, uniwekee na King James Version. Amen. Niwekee na another translation inasema, beloved, I pray that you may prosper. Sema prosper. Sema prosperity. Sasa ni nyinyi, kwa nini mnasema polepole hivyo? Si useme kwanza, sema ili itoke hapa, nataka itoke hapa. Ikara wega nigetha tunafanya what we call the declarations. Sema prosperity. No sio taraiga. Hebu angalia mwenzako uone kama anasema. Sema prosperity. Uga utonga. Niyo portion yakwa. Portion nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Nĩ rwĩga, nĩ rwĩga. Uga ũtonga nĩ rwĩga rwakwa rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Imagine ndamũgaithia gũtonga, roho wa gũtonga, ndamũgaithia roho wa gũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ah! Hey! Akorwo nĩ ũretĩkia uga amen nene. Hallelujah. Amen. Huyu ni John, na naomba ya kwamba ninawaombea All the beloved. All the beloved. Hiyo beloved ni kumaanisha nimeombea waokofu. Na ninafikiria alikuwa anawaombea waokofu wa hiyo kanisa. Na alikuwa anawaombea ya kwamba you beloved, nyinyi waokovu, nimewaombea mprosper, mfanikiwe. Nimewaombea mfanikiwe. Na mfanikiwe kama vile mtu wenu wa ndani alivyofanikiwa. Hivyo ndivyo nimewaombea hata mtu wa nje afanikiwe. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tokuhonoka tu. Toki. Tokuhonoka tu. Ni muri mwamenya msawahijua ya kwamba umasikini, katika umasikini hakuna kumtukuza Mungu. No ũyũ ũguo. Ngai ndagocagwo gatagatĩ-inĩ ga thĩna. Githĩ mũtiũĩ ũguo? Hebu niwaulize, umasikini unaweza ukamtukuza Mungu? Mũndũ I mean thĩna rĩ no ũgocithie Ngai? Ĩndĩ kĩmwĩre amũkĩrai thĩna nĩgetha tũgocithie Ngai. Thĩna no ũgocithie Ngai? Mwathani arogocwo. Ndiposa leo ninawaombea grace to prosper. Sema neema ya ufanishi. Kai mutaragia kanitha-inĩ ũyũ. Sema neema ya ufanishi. We, kirathimo gĩoto, kirathimo gĩotonga. O ũrĩa kama vile mtu wenyu wa ndani alivyofanikiwa, hivyo ndivyo mtu wenyu wa nje. Ona ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtikũrathimwo na maũndũ ma kĩroho tu, mũkũrathimwo nginya na maũndũ ma ũndũire. Amen. If you believe it, say amen. Sasa Bishop, angalia hii. Unajua nimeona parking, nimeona mko na upungufu wa parking. Na unajua sasa ninataka kuachilia neema ya kwamba mpate magari mpaka mkose parking. Zingine mnaenda kuziweka kule kwa shule. Kuna shule iko hapa karibu. Kuna shule iko hapa karibu. Ama muanze kufanya project ya what we call the project ya kununua uwanja wa parking peke yake. Parking peke yake. Amen. Usawahi enda kwa parking unakuta ya kwamba parking reserved. Reserved for elder. Huyu elder anaitwa aje? Elder huyo. Parking reserved for pastor. Elder reserved for Sunday school teacher mwenye ametutangazia vizuri sana. Parking reserved for mwenye ametuongoza ibada. Mumeona huyu kijana ametuibisa vizuri sana. Kutakuwa na parking reserved for him. Sema amen. Hey! Bwana asifiwe. Nataka tufiga point roho ya umasikini ni kana kwamba unaiona. Uifiga point ni kama kwamba unaiona. No we kuorota. Ni moe kuorota. Amen. Si mnajua kufiga point. Nataka tuongeleshe roho ya umasikini tukiifiga point ni kana kwamba tunaiona. Siku ya leo tunajikomboa kutokana na hii roho kwa jina la Yesu. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo nimeinukia roho ya umasikini kwa jina la Yesu. Wewe roho ya umasikini, wewe roho ya umasikini, sio sehemu yangu katika maishani mwangu. Nimejikomboa kutokana na hii roho kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Unajua setani ni mdanganyifu. Setani ni mdanganyi. Setani ni wa maheni. Setani ni wa maheni. Amen. Yani anatakaga sisi tuokoke na tuzame sana katika kiroho. Tutherere muno kiroho-inĩ. No andũ arĩa ahoi mũno nĩ ahonoki. Andũ arĩa maiguagĩrwo tha mũno nĩ ahonoki. Mpaka siku ingine kunajulikananga ya kwamba ukiona muokovu amekuja kukuita harambee, wacha nikwambie hata wao watatuita. Hata wao watatuita. Amen. Kwanja muthenya wa umuthi nĩ ndĩrenda kũmũtigithũkania na kĩhonoko fulani kĩahonoketwo Bible-inĩ. Siku ya leo nataka niwakomboe kutokana na wokovu fulani ambao uliokokwa na mtu fulani in the Bible. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na watu wangapi? Watatu. Kulikuwa na Abraham, the rich man, and the Lazarus.
Biblia inasema ya kwamba, wacha tuone those three characters. Those three characters. Biblia inasema ya kwamba Abrahamu alikuwa tajiri katika mifugo na katika kifedha alikuwa tajiri. Ni nani ashawahi jua hivyo ya kwamba Abrahamu alikuwa tajiri? Abrahamu alikuwa tajiri, alikuwa na mifugo, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na ngamia na hata pesa alikuwa nazo. Amen. Na tunamuona mtu mwingine pale ambaye ni tajiri. Tajiri naye alikuwa ametajirika katika mali. Alikuwa na mali. Alikuwa na mali mingi. Biblia inasema ya kwamba hata Biblia inamuita tajiri. Biblia inamuita tajiri. Amen. Sasa kuna kamtu kengine pale kameokoka. Kanaitwa nani? Lazarus. Biblia inasema ya kwamba the guy was saved, God fearing man. Amen. Hata alikuwa anakula the roiteki one. Amen. Alikuwa anakula hizo ambazo ni mabaki. Alikuwa anakula mabaki. Hata alikuwa anawekwa pale kwa mlangoni ili ikienda kutupwa kwa borea anarokota. Mikate ikienda kuwekwa pale anarokota. Amen. Lakini Biblia inasema ya kwamba alikuwa God fearing, alikuwa ameokoka. Sasa hebu angalia hii. Ingelikuwa ni Sheng ningesema hebu cheki hii. Ingekuwa ni Sheng. Lakini sasa kwa sababu naongelesha watu wote niseme hebu angalia hii. Wote walikufa. Wote walifanya nini? Wote walikufa. Biblia inasema ya kwamba Abrahamu akaenda mbinguni. Amen. Now the mwokovu wa kurokota akaenda mbinguni. Naye tajiri akaenda kuzimu. Si Biblia inasema hivyo? Amen. Na kunajulikananga ya kwamba Abrahamu alienda mbinguni kwa sababu tajiri anamuona akiwa mbinguni. Si ndio? Na mwokovu wa kurokota anaonekana mbinguni akiwa amelalia kifua cha Abrahamu. Lakini kuna huyu tajiri alienda kuzimu. Amen. Sasa ambu angalia hii, na ninataka nikuulize swali, si utanijibu? Si utanijibu jameni? Sasa Abrahamu duniani alikuwa tajiri na alipokufa alienda mbinguni. Hiyo ni kweli ama si kweli? Sasa kuna Lazarus alikuwa masikini na masikini ameokoka na alipokufa alienda mbinguni. Kweli ama si kweli? Kweli si kweli? Bwana asifiwe. Naye tajiri hakuwa ameokoka lakini alikuwa tajiri na alipokufa alienda kuzimu. Amen. Sasa nataka unisaidie kuchagua. Nataka unisaidie kufanya nini? Kuchagua. Kati ya hawa watu watatu unaweza chagua maisha gani? Hebu nione kwa mikono, mnaweza sema kwa ya nani? Ya nani? Kwani hamtaki maisha ya mwokovu wa kurokota? Mwokovu wa kuhurumiwa hamtaki? Sema basi wokovu wa kuhurumiwa is not my portion. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Wokovu wa Lazarus is not your portion. Mutikahonoke ta Lazarus. Mwathani arogocwo. Wokovu wa kuhurumiwa, wokovu wa kupewa mabaki is not your portion. Wewe ndio utakuwa unabakisha, wengine wanapelekewa. Amen. Hebu angalia Lazarus, mpaka sasa duniani anaishi vibaya, hata mbinguni anaishi vibaya bado. Kwa sababu mtu wako kifuani si bado ameshikiliwa. Hajikalishi ndareikaria mundu uyu ona matu-inĩ no kũnyitĩrĩrwo anyitĩrĩirwo. Uga ũhonokio wa mũthemba ta ũyũ ti wakwa. Sema Abrahamic life is my portion. Amen. Mũtũrĩre wa Ibrahimu, reke ituge wega, mũtũrĩre wa baba Ibrahimu nĩguo ngũtũra thĩ ĩno. Hallelujah. If you believe it, say amen. Hey. Amen, amen, amen. Ama nikuulize swali mami. Nikuulize inaithera. No ngũri kĩũria. Amen. Wacheni niwaulize swali. Agongekuwa no withwe. Ukiendesha gari yako unaweza jikuna. Unaweza jikuna. Gara yako, gara your store, your ile ikombe. Ikombe rĩaku rĩngĩihũra irio nĩ gwĩthũa ũngĩthũa. Ũngĩthiaga gũtwarĩra children's home nĩ gwĩthũa ũngĩthũa. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ sema sitabadilishiwa maisha. Sema sitabadilishiwa maisha. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Sasa nimebakisha kidogo nimalize. Nataka nikupatie the effects of poverty. The effect of poverty. The effect of poverty. Madhara ya umasikini. Nigetha tumene thina biũ. Tuchukie shida kabisa. Amen. Tuchukie umasikini kabisa. Ili tukisema sasa ni kufanya declaration, tufanye kama tunamaanisha kwa jina la Yesu. One of effect of poverty is oppression. Is oppression. Roho wa thĩna ũkoragwo wĩ roho wa kũhinyĩrĩria mũndũ. Kũhinyĩrĩria roho wa thĩna nĩ roho wa kũhinyĩrĩria mũndũ. Na nĩ ndĩretĩkia mũndũ ũrĩa wĩ media-inĩ nĩ tũgũtwarana nake ihenya. Thĩinĩ wa Proverb 14 verse 31 nĩ tũgũthomerwo. Amen. Kila wakati ukaona umepigwa na roho ya umasikini, ujue ya kwamba ni roho ya kukuoppress, ni roho ya kukunyanyasa, ni roho ya kukufinyililia, kama kuna Kiswahili kama hiyo. Amen. Thĩinĩ wa Proverb 14 verse 31 inasema, whoever oppresses the poor should contempt for their maker. Whoever oppresses the poor shows contempt for their maker. But whoever is kind to the needy honors God. Ebu understand part B ya kwamba mũndũ ũrĩa ũhinyagĩrĩria mũthĩni nĩ kũrakaria arakaragia Ngai. The reason why Biblia inasema hivi ni kwa sababu mtu ama mwenye umasikini, mtu mwenye amepatwa na hii roho ya umasikini anakuwaga na chances ya kuwa oppressed, kuwa oppressed, kuhinyĩrĩrio. Kwĩ rwĩmbo tene twainaga tene rweragwo mũthĩni wa Ngai atũragio nĩ Ngai, tondũ onona kĩndũ gĩake ndangĩrĩa na thayũ. Ona mũthĩni wa Ngai endagia gabũri gake rĩrĩa karingĩrĩire na gakagũrwo hathara. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Now the spirit of poverty, one aim, roho moja ama lengo moja ya roho ya umasikini inakuanga ikuje ikunyanyase, ikuje ikufinyiririe chini, iuke ikuhatiririe. Roho wa thina ni roho wa kuhatiriria mundu. Mwathani arogocwo. Another point, another effect of poverty is that isolation, isolation, isolation. Bwana asifiwe. Wakati ambapo mtu amepatwa na roho ya umasikini anakuanga isolated. Isolated ni gutigwo, ni gutigwo, ni kwamũkwo. Roho wa thĩna ũrehaga kwamũkwo. Are we together? Bwana asifiwe. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Yes, declare it. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Ishindwe kwa jina la Yesu. Siku ya leo tangu nianze kuvaa kasuti na katai na ninalinganisha vizuri, kuna watu hunisalimia. Na katika mji kuna watu ambao hawakuwa wananisalimia. Na hata nikana kwamba hawakuwa wananihesabu, nikana kwamba ninaishi. Ndio na kai matuaga ni nduraga. Kuna watu katika mji walikuwa wanaona ni kama siishi. Na tangu nianze kuvaa kasuti kazuri, kujipaka tu mafuta, nikiitwa kaharambee ninapatiana ka 1000, sasa wameanza kunikaribia na kunifanya marafiki. Yani the reason why walikuwa wameanza kunitenga, walikuwa wamenitenga ni kwa sababu ya roho ya umasikini. Roho ya umasikini hufanya mtu atengwe, hufanya mtu atengwe. Amen. Na siku ya leo wacha nikwambie, ona ũngĩkana ona neighbor yaku agĩgũikara kũnene rĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ kana rĩrĩa wĩna thĩna, ũkamenyaga tiwe thĩna, nĩ roho ũrĩa wa kũhutia, nĩ roho wa thĩna nĩguo thĩna. Roho wa thĩna nĩ ũtũmaga nginya webutĩrwo nĩ andũ anyu, andũ anyu arĩa mũciaranĩirwo. Wathi kũhũra thimũ ũkona yahihinywo ũguo ĩkaigĩrĩrwo hau, ũyũ mũndũ ũyũ nĩ arathumbũra, huyu mtu ni wa kusumbua. Yani mtu mwenye ako na roho ya umasikini anasemekanaga yeye ni wa kusumbua, yeye ni wa kusumbua. Yani roho wa thĩna ĩtũmaga wonekane wĩ thumbũri. Sema no, sema no kwa jina la Yesu. Vijana hoi, vijana hoi, hata watu wa shule hoi. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka niseme ya kwamba this is not your portion. This is not your portion. In the book of Proverbs 19 verse 4 inasema ya kwamba wealth attracts many friends. Tutakimbia my friend. Proverb 19 verse 4.
Wealth attracts many friends, but even the closest friend of the poor person deserts them. Atĩ ũtonga ũgucagĩrĩria arata aingĩ, no mũndũ mũthĩni atigagwo nginya nĩ arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno. Mũndũ mũthĩni atigagwo nginya nĩ arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno. So ninataka niwaonyeshe the effect of poverty ili tuende sehemu hiyo ingine. Another one ni Proverb 19 verse 7. Inasema ya kwamba the poor are shunned by all their relatives. However much more do not do to their friends avoid them. Though the poor pursues them with pleading, they are nowhere to be seen. Muthĩni ona angĩgweta kiugo, ona angĩthiĩ agĩthaithanaga ndaiguagwo. Another point, another effect of poverty is shame. Another point of poverty is shame. Is shame. Kuhaibisha. Roho wa thĩna, roho wa thĩna ũkoragwo hau nĩgetha ũgũconorithie. Nĩgetha ũgũconorithie. Spirit of poverty inakuanga hapo ili kuhaibishe. Bwana asifiwe. Na mimi nilipokuwa ninaandika hii, nilijiuliza swali. Nilikumbuka one story, my life story, na nikasema hii nitashare kwa sababu ya watu wadogo wenye wako huku. Nilipokuwa sijaoa, kwa mji wetu kule nimelelewa, hakukuwa na wasichana wengi kama vile nimeona huku. Alikuwa tu mmoja mmoja, na vijana walikuwa wengi sana. Sijui kama siku hizi kulibadilika. Na nilipokuwa pale tu miaka ya 24, unajua sasa 24 kijana ameanza kutupatupa macho, si ndio? Mwanake ndakeje guteatea maitho nigetha anjie kuona no mangĩgĩtirithania nake mũtũrĩre. Kukasemekana ya kwamba kuna msichana ametoka London, na ule msichana ni mmoja tu na ni mrembo na ako na pesa, na sijui what happened, akanipenda tu bure hata kama hatukuwa na uhusiano wowote. Na kwetu tulikuwa masikini, kwetu tulikuwa tumepatwa na hii roho, hata kiti ya kuketia haikuwa, ilikuwako lakini haikuwa na cushion. Sasa na tena kuku zilikuwa zimejenga choo yao kwa hiyo kiti. Ndimenyaga roho wa thĩna wĩ matharau mũno. Roho wa thĩna wĩ matharau. Wagĩtonga no wone ngũkũ ĩthiĩrĩire gĩtĩ kĩoro. Ta reke ndĩmũrie, Mwathani arogocwo. Kama siku ya angĩkorwo nĩ ũkwenda kwamũkana na roho wa thĩna, na he ngũkũ ĩmĩaga kana ĩthiaga kĩoro gĩtĩ-inĩ gĩaku, ũmũthĩ ũthiĩ ũmĩebutie, kaba ũmĩthĩnje. Bwana asifiwe. Ũcio nĩ roho ũmwe wa thĩna. Nĩ mwanyita? Ũcio nĩ roho ũmwe wa thĩna. So ule msichana akasema ya kwamba atakuja kunitembelea. Na aliniambia, by the way sio kuniambia, niliambiwa akiwa tu njiani anakuja, mtu mmoja na basikeli akakimbia. Akakimbia akakuja akaniambia mtu fulani alikuwa anaitwa Rose. Rose wako na hapa, wako kwa Kimuraiti, wakikuja na wanakuja kukutembelea. Ngiuga Ngai, gĩtĩ nĩ gĩkĩ, Rose oka gũikarĩra. Gacai kũndũ gũkũ gũtirĩ, gacai gũtirĩ. Na nĩ ũmenya rĩmwe mũndũ e mũgũthe nĩ thĩna, mũndũ e mũgũthe nĩ thĩna nginya ona gĩko nĩ ta gĩkoragwo gĩkĩenda kũmũcema hanini. Amen. So hata nje hakukuwa kumefagiwa vizuri. Mtu ametoka London akuja nitembelee. Amen. Alafu tena maketio ndio hii. Mimi nilisema sio mimi, akuja akute Wagicuhi. Tulikutana na yeye kwa barabara. Yeye akikuja kunitembelea na mimi nikiondoka, kwa sababu niliona hii aibu sitawezana na. Nilipomuona ndiye hule nikajificha na kikonge, makonge hivi, yeye akapita. Alipopita na mimi nikaondoka. Kule alikuwa ametoka nikaenda, yeye akaenda kule nimetoka. Ni roho wa thĩna. Ukorwo wĩ wa gũconori, ukorwo wĩ wa gũconorithia. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hallelujah. No wĩtĩkĩtie no atonge, no wĩtĩkĩtie no atonge. Reke nyone tu. No wĩtĩkĩtie atĩ gwake nĩ gũkarũgama ngari. Ni nani anaamini ya kwamba siku moja atadrive gari yake? Ni nani anaamini? Ni nani anaamini? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. May it happen to you in Jesus' mighty name. What?
Amen. Nafurahi kwa hiyo amen. Hebu rudieni tena hiyo amen. Mpokee kwa jina la Yesu. Amen. Vijana, watoto wetu mnaye ambao mko shule, wacheni niwafanye mentorship kidogo. Niwafanye mentorship kidogo. Usome ukiwa na lengo. Usisome ili uishi maisha ya kuhaibika. Ili usisome ili uishi maisha ya kuombaomba. Soma ukiwa na positive attitude ya kwamba katika maishani wewe utakuwa wa kupeana, sio wa kupewa. Wewe utakuwa wa kukopesha, sio wa kukopa, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. So msome na bidii, msome na bidii mkijua ya kwamba hii roho is not your portion in Jesus' mighty name. Another effect of this spirit is spirit of is being despised. Ni roho wa kunyũrũrio. Roho wa thĩna ũrehaga kĩnyũrũri, kunyũrũrio inaletanga dhihaka, dhihaka, dhihaka. Wakati ambapo umepigwa na roho ya umasikini inaletanga dhihaka. Kunyũrũrio tu, ukanyũrũragio ũguo. Ona wekĩra karatũ tondũ kaima kogomu rĩ, ĩ tondũ gũtikĩrĩ na gĩciringi gĩa kũgũra kĩratũ, andũ matira understand nĩ mbia ciagire. Ũkona magĩgwĩka magĩkwaria na iromo. Nĩ kakuo kangĩ agire. Eh? Agũtũrekagira nguo ĩmwe. Kama uko hapa na unasemanga unanenanga rafiki wako hivyo, leo wacha. Leo muombee huyo mtu ili umkomboe kwa roho ya umasikini. Kwa roho ya umasikini. Roho ya umasikini inaweza kufanya uishi na dhihaka kwa jina la Yesu. Sasa kwa sababu tumechukua hii roho hivyo, wacha niite biblical principles on how to fight with the spirit of poverty. Biblical principles on how to fight with the spirit of poverty. Na ninashukuru sana Bishop kwa sababu ya huyu mama. Huyu mama with red. Tumpigie makofi mazuri. Hey, thank you. Nĩ ũkũnjĩra rĩtwa rĩaku ngiuma kanitha-inĩ ũyũ. Nĩ ndakena, ũguo ũreka nĩ ndĩrakena mũno. Yani mũtumia ũyũ aikarĩte thĩ na karamu na karatathi, athiĩ ikinya gwa ikinya. Thank you very much. Ngai akũrathime. Na atumia angĩ, kanitha ũyũ nĩ ndaũkenera mũno. Mungu ambariki na watende mema. Thank you very much. Biblical principles on how to fight with poverty. Siwezi niwaambia the effect of poverty nikose kuwajulisha jinsi ya kupigana na umasikini. Sitakuwa nimesaidia kanisa. So wacheni tuongee hivyo ya kwamba niwajulishe biblical principle on how to fight with poverty. Ni nani anaweza penda kupigana na roho ya umasikini? No, ũngĩenda kũrũa na roho wa thĩna. Thank you very much. One, obeying God is a way of fighting with spirit of poverty. Obeying God is a way of fighting with the spirit of poverty. Reke njuge na Gĩkũyũ, roho wa gwathĩkĩra Ngai, gwathĩkĩra Ngai nĩ njĩra ĩmwe ya kũrũa na roho wa thĩna. According to the book of Deuteronomy 28 verse 1. Deuteronomy 28 verse 1, tuwekewe tu pale haraka na Mungu wetu atatusaidia. Kama utaweza kuiweka haraka nitashukuru sana kwa sababu ya breaking the flow. Kwa sababu ya breaking the flow. Deuteronomy 28 from verse 1. Amen. Inasema hivi, wacha tu nisome na hii inasema, if you fully obey the Lord your God. Acha nisome, nimewekewa na utateremuka tu polepole ninapokuambia teremuka unateremuka. Inasema, if you fully obey the Lord your God and carefully follow all his commands I give you today, the Lord your God will set you high above all the nation of earth. Twende hiyo ingine. Amen. Hiyo ingine nasema all these blessings. Sasa understand this one, underline this one. Mũngĩkana njigua, mũngĩkana njigua, igua, listen to this point. Mũngĩkana njigua na mũnjathĩkĩre, Ngai nĩakamũrũmĩrĩria irathimo ici ciothe, irathimo ici ciothe. Na hau verse 1 yoiga atĩrĩrĩ, na Ngai nĩakamwambararia igũrũ rĩa mataifa, igũrũ rĩa mabũrũri, Ngai nĩakamwambararia. Verse 2, verse 2, ndiũĩ kana nĩ verse 2 iga atĩrĩrĩ, all these blessings will come upon you and accompany you if you obey the Lord your God. Mũngĩkananjigua, irathimo ici ciothe nĩ ikamũrũmĩrĩra.
Mwathani arogocwo. Haleluya. Wacheni niwaambie siku ya leo kanisa, chanzo cha kufuatwa na baraka, chanzo cha kunawiri kimaisha, chanzo cha kunawiri kimaisha, kĩambĩrĩria gĩa kũrũmĩrĩrwo nĩ ũtonga na kũrũmĩrĩrwo nĩ irathimo, andũ a Ngai, nĩ harĩa kĩambĩrĩria kĩa kũigua Ngai na gũkũmwathĩkĩra. Nake Ngai araiga atĩrĩrĩ, naye Mungu anasema hivi, na mkinisikia, not only hearing, is hearing and doing according to what you have heard. Mũngĩkananjigua na mũnjathĩkĩre, nĩ ũndũ wa mbere ngeka, nĩngamũrathima na ndĩmwambararie igũrũ rĩa mabũrũri, na njoke irathimo ici ciothe, all these blessings shall follow you. Bwana asifiwe. Kuna kitu inaitagwo magnetic force. Magnetic force nĩ hinya wĩho. Ũngĩiga cuma haha na ũige magnet haha, nĩ wonaga cuma ĩrĩa yanjia kũgucio, yanjia kũgucio, yanjia kũgucio. Ĩyo nĩyo twĩtaga magnetic force. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũmũbundithia kĩndũ gĩtagwo how to attract blessings. How to attract what? Blessings. One way of attracting blessings, njĩra ĩmwe ya kũgucia irathimo. No kũgucia nĩ kuga atĩa? Kufuruta, unajua ni kufanya nini? Kufuruta ni kumaanisha hata hauendi kutafuta, zenyewe zinakutafuta. Ni kama vile Biblia inasema ya kwamba in the book of Mark 6 the last verse inasema ya kwamba seek ye first the kingdom of God and others shall follow you. Amen. Hiyo inaitangwa magnetic force, grace ya kufanya baraka sikufuate. Amen. Mwathani arogocwo. Siku ya leo nawaombea neema mpate this force, magnetic force. Amen. Yani hii ni ile unasemanga tamaka haha ni surprise ni Ngai. Hapa sikuwa ninatarajia hii. Sikuwa ninatarajia hii. Hii nimekuwa surprised na Mungu. That is a magnetic force. Yani nginya nuona ta muthuri ũngĩ ndĩronire, kama mzee mwingine niliona alikuwa ameketi tu kwake, ni wale wazee wazuri wanakuanga marafiki na watoto wake. Sasa siku ya birthday watoto wake wasichana, na mimi ninafurahi sana kwa sababu ya huyu mtoto wa msichana, anakuanga very much concerned na wazazi wake. Sasa mzee akiwa pale anakatakata kucha, ni siku yake ya birthday, akaona wasichana wake wawili wameingia. Walipoingia walikuwa wanajua ya kwamba baba yake ni mtu anayependa kufuga mifugo. So waliingia walikuwa wamenunua a very nice pickup from DT Dobie, zero mileage ya kama 5 million. Sasa wakasema wacha tupelekee dad. Sasa dad ako pale anakatakata kucha, nao wakaingia wakahafu kumwambia surprise, you know what, happy birthday. Wakamwimbia happy birthday to you, happy birthday to you daddy, happy birthday to you. Wakiwa wanaimba hivyo, msichana mmoja akaangusha kifunguo kwa kiatu ya baba yake, ikamuoga kiatu ka. Alafu tena wakasimama mbali wamwangalie. Baba yake alianguka na machozi. Hata yeye alikuwa anafikiria ameletewa kale kagari kadogo kanaitwa kadudu. Walipoenda nje kama wamemshika mkono, baba yake ndio alikuta gari ikiwa na makaratasi ya nylon, ijawahi hata imebebwa na isikanyage chini, isianze kusoma ya kwamba isawahi endeshwa na mwingine. Akaingia ndani akaona inasoma zero mileage pick up DT Dobie from DT Dobie. Alianguka na machozi kwa sababu ya kuwa surprised na watoto yake. Oh God, sharabayantiriba. Nawaombea neema, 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 able to attract blessings, able to attract blessings. Ona wĩtoro, Biblia yugaga arĩa marĩ akwa, arĩa marĩ akwa ndĩrĩmaheaga gĩa kũrĩa ona metoro. Oh, sharabush rikita, ndamuhoera wega wa Ngai ona mwĩtoro irathimo cikamũkagĩria, irathimo cikamũkagĩria. Oya guoko gwaku na igũrũ, uga Mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kuma mũthenya wa ũmũthĩ he hinya wa kũgucia irathimo. Kaĩ mũtendete kũhoya? Kaĩ mwĩtigĩrĩte kũhoya andũ aitũ? Mũtiuge mwanĩrĩire kuma mũthenya wa ũmũthĩ Niĩ nĩ ndagĩa na hinya wa kũgucia irathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu rũhĩ, hũrĩra Jesu rũhĩ rwega. Thank you, Holy Spirit. We give all the glory. All these blessings will come upon you and accompany you. Irathimo ici ciothe rĩ nĩ igagũkora na nĩ ikagĩa hamwe nawe. Obey the Lord your God. Tuendelee, tuendelee hapo chini. Inasema aje? You will be blessed in the city and blessed in the country. Tareke ndĩmũthomere tu itekũmũtaũrĩra. Reke ndĩmũthomere, reke ndĩmũthomere nake mũndũ wa media wĩtĩkĩre tũthiĩ ihenya please. You will be blessed in the city and blessed in the country. The fruit of your womb, hutia nda yaku. The fruit of your womb will be blessed, and the crop of your land, and the young of your livestock, the calf of your herds, and the lambs of your flock. Tuendelee. Your basket and your needling trough will be blessed. You'll be blessed. Nĩũkarathimwo. You'll be blessed when you come and when you come in, and blessed when you go out. Ũkarathimwo ũkiuma na ũgĩcoka. The Lord will grant that the enemy, hey, hii ni mwaki, hii ni moto, ĩno nĩ mwaki. The Lord will grant that the enemies who rise up against you will be defeated before you. They will come at you from one direction, but flee from you. Coka hau hau igũrũ, reke ndĩkie mũndũ wakwa. Will be free from you in seven what? Continue, my friend. The Lord, Mwathani arogocwo. Atĩ ngamũrathima, ta igua igaka ũrĩa gekega andũ aitũ, ta igua igaka ũrĩa gekega, atĩ ngamũrathima nginya thũ cianyu iria ikamũkora na njĩra ĩmwe nĩ ingacihurunja cikora na njĩra mũgwanja. Mwathani arogocwo. Igua igaka ũrĩa gekega, atĩ ngarathima nginya tĩri wa mĩgũnda yanyu. Yani wahanda mbembe ũguo, warekia mbembe, wamĩrekia tu ũguo, mekaimĩra teno ĩna revival, teno ĩna revival. Mwathani arogocwo. Yani teno ĩrarĩrio nĩ roho wa gũkũra na ihenya. Ye Ngai, yani ũkonaga ĩna njahĩrĩra. Yani thi mbembe no mo mbembe ĩbatiĩ gũciara mbembe ĩmwe, githĩ tiguo? No Ngai agakũrathima rũbebe-inĩ rũmwe ũguo, ũkarutaga, ũkagethaga mbembe inya, ũkagethaga mbembe mũgwanja rũbebe-inĩ rũmwe ũguo. Akorwo wĩna kamũgũnda ga 40 by 80, ũgekorerera ũragetha ngũnia ng'ima ya mbembe nĩ tondũ tĩri waku nĩ mũrathime. Mwathani arogocwo. Yani Biblia inasema ya kwamba utabarikiwa mpaka uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Uzao wa tumbo lako. Mutigaciara mĩici. Hamutazaa wezi. Hamutazaa wezi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh my God. Ciana iria ũgaciara nĩ ndathime. Mwathani arogocwo. Nĩ ndathime. Nĩ ndathime. Mwathani arogocwo. Rũciaro rwa nda yaku nĩ rũrathime. That is the power to attract the blessings. Kĩrathimo kĩgucagio na njĩra yakwa ya wa mbere. Ũngĩkanenda kũgucia kĩrathimo, ũndũ wa mbere wende mũno na wĩrirĩrie mũno kũigua na gwĩka ũrĩa Ngai arakwĩra wĩke. Hau niho twanjagia power to attract the blessings. Power to attract blessings. Oh God, thank you Jesus. Thank you Jesus. He handũ ngwendaga tũthome. The Lord will send you blessings on your bums and on everything you put your hands to do. Yani ũndũ ũrĩa wothe, ile kitu utaweka mikono yako ufanye, Mungu ataibariki. Wĩra wa moko maku Ngai witũ nĩ akaũrathima. Nĩ tondũ wa time, kwa sababu ya wakati sitazidi hapo. Wacha tu nisisome zaidi ya hapo. Lakini ningetaka niwaambie hivi, hata hapo chini kuna mahali panasema nitawabariki, hamutakuwa mikia, mtakuwa vichwa. Hamutakuwa nini? Mikia. Mtakuwa nini? Vichwa. Tondu roho wa thina ukoragwo ũgĩkũhe position ya tail. Tail position. Roho wa mĩting'oe, roho wa thĩna ũkoragwo ũgĩkũhe tail position. Sema it is not me. Aria gĩthũngũ ũmũthĩ uge it is not me.
It is not me. Wasomi wetu, watoto wetu wa shule, sema roho ya mkia, roho ya kuwa mkia is not my portion. Hebu semeni kama mna sauti, sema roho ya kuwa mkia. Sasa simseme na nguvu, roho ya kuwa mkia, mkia is not my portion. In Jesus' mighty name. Hebu semeni wa kanisa lisikie, ati mnasema aje? Roho ya kuwa mkia is not my portion. In Jesus' mighty name. Mungu anataka tuwe vichwa. Mungu anataka tuwe vichwa. Vichwa inamaanisha Ngai arenda tutuike atongoria. Tutongorie, tukorwo na leading position. Leading position. Roho wa haria mbere. Roho wa haria mbere. Amen. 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 Yani ni ta ũrĩa muona ũmũthĩ ndakaribishwa. Ni kama vile mumeona leo nimekaribishwa. Nimetolewa kutoka kule nikiwa na guards, nikiwa katikati nikaletwa mbele. Amen. Then those leading position. Amen. Amen. We ndũrĩheagwo gĩtĩ tondũ I mean ndũrĩthiaga gũcarĩrĩrio itĩ tondũ cia mbere nĩ cioirwo. Ngai aranjĩra ngwĩre those positions ambazo ni za mbele ni zako. Ni zako. Ni zako katika jina la Yesu. Ni zako. Amen. Ebu simama juu kwa miguu yako. Ebu simama juu. Simama juu tu kwa miguu. Obey tu. Just obey. Tii tu. Ebu jiangalie. Ebu jiangalie upande wa kulia. Wirore mwena waku wa ũmotho. Wirore mwena waku wa ũrĩo. Wirore kĩratũ. Wirore njuĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkũhota kwĩrora. Uga it is me. Uga nĩ niĩ Ngai arera atĩ nĩ akahe nduĩke mũtongoria no ti mũtirũ. Roho wa mũtirũ we ndũrĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩka ũũ, uga nĩ niĩ Ngai arera atĩ nĩ akarathima maciaro ma nda yakwa. Nĩ niĩ Ngai arera atĩ nĩ akahe ũhoti wa gũkombithagia mabũrũri. Hũrĩra Jesu rũhĩ, hũrĩra Jesu rũhĩ, hũrĩra Jesu rũhĩ. Oh my God, we give all the glory, we give all the adoration. Mũthenya wa ũmũthĩ ndarekereria wega wa Ngai, ndarekereria wega wa Ngai. Hinya wothe wa gũkũhinyĩrĩria ũgwe ũũkinyange na magũrũ maku. Ũgwe anjie gũkinyanga. Start doing it prophetically, prophetically, prophetically. Step on it, step on it, step on it, step on it. Kinyanga rĩu, kinyanga hinya wa gũkũhinyĩrĩria. In the name of Jesus, in the name of Jesus, start, speak something. Anjia kwaria, akorwo wĩ mũihũrie na thiomi, anjia kwaria na thiomi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa gũkũhinyĩrĩria, roho wa gũkũhe the positions ambazo ni za nyuma, in the name of Jesus, sipigwe na nguvu za Mungu, sianguke katika jina la Yesu siku ya leo, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we thank you, Holy Spirit. Ribayantaraboza, reketerebegendaraboza, rimagandarabayande, resherererere, rimagandarara, resharabaganderebasaya, rimaganderebabosa. In the name of Jesus, we give all the glory, we give all the honor, Lord, in Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Kama unaamini, keti chini unapompigia Mungu makofi kwa jina la Yesu. In Jesus' mighty name. Unaweza ukaketi chini. Nitumie tu dakika zingine kidogo, hata sioni kama nitafanya utangulizi wangu, lakini Bishop ni rafiki yangu, nikibakisha nitarudi, nikibakisha nitarudi. Amen. Another point that help us to attract blessings. Kana njĩra ĩngĩ ĩtũmaga tũrũe na roho wa ũkĩa. Hebu kwanza nirudi pale juu. Hebu nirudi pale juu kidogo nisibakishe kitu. Obeying God includes obeying the art of giving tithe. The art of giving tithe. Kama wewe uko hapa Na wewe sio mtiifu kwa hiki kitendo cha utoaji wa fungu la kumi, ukumbuke ya kwamba Biblia inasema aje? Malachi 3:10. Malachi 3:10. Malachi 3:10. I think unaweza ukaanza pale 8, verse 8. Verse 8. Weka tu verse 8, sina haraka, niko kwa baba yangu Bishop. Hata nikichelewa nitalala tu, sina haraka. Amen. Mnaweza kosa chakula ya kupatia hii tumbo kweli? No mwage irio cia kuhe gata gaka kweli? Amen. Inasema aje? When they had all he was okay. When they had all he was doing. Is this Malachi? Malachi. Ukichelewa sana nitasoma na hii kwa sababu ya flow, so that you may not break the flow. Okay, iko pale inasema, see, I will send my message who will prepare the way before me. Then suddenly the Lord you are, the Lord you suddenly the Lord you are seeking. Is this Malachi verse, weka 3 verse 8. 3 verse 8. You are doing a very good job. You are doing a very good job. Thank you. Na kuenzi, na kuenzi, na kuenzi. Inasema verse 8, will a man rob God, yet you rob me? Mũndũ rĩ no aiye Ngai, no inyuĩ rĩ mũkĩnjiyĩte, inyuĩ mũkĩnjiyĩte. Ikaiga atĩrĩrĩ, but you ask, how do we rob you? Na mnauliza mmeniibia namna gani? Hii inasema in tithe and offering. Mmeniibia kwa kutotoa fungu la kumi na offerings, sadaka. Mmeniibia kwa kutotoa fungu la kumi na kutoa sadaka. Mmeniibia. Na Bishop, hata ni heri nifikishe hapa. Ni heri tu sijafika mpaka kuata. Hata ni heri nifikishe hapo. Ndimwire umuthi watu wamenyanyasa Mungu kwa utoaji wa pesa. Na ahonoki wale waokofu, sijui kama leo hawakukuja. Leo hawakukuja, hata sio wahili kanisa. Hata hawakujagi wapi? Guku. Aria ndirenda kwaria uhoro wao ri, matinoka na matithomaga ku guku. Ati no wikorere muhonoki akihotha ciringi 5. Na mimi kama nitaulizwa, hii box iko sawa sana, lakini pale chini ibomolewe, pale chini iwekwe mabati, ili ukitoa shilingi 5 inagonga pale kang, tunasikia kile umetoa. Yani wewe uko pale from Monday to Sunday umekataa kuandaa matoleo ya nyumba ya Mungu. Asubuhi ndio najiuliza, ngũrutĩra Ngai kĩ? Niguo ũracoka haria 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 ukarora nĩkĩ gĩtigĩtwo. Kamenya tene twaigagĩrĩra mbeca gũkũ igũrũ, ndirica igũrũ, niguo ũrahutahutia ũrore kana nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtigaru, ũkaigua he kanyamũ ga ibati, ũkarora ũkona ĩ nĩ kĩng'ori nĩ kĩega. Leo hii ninataka niwaambie secret of giving, not only tithe, secret of tithe giving offering, secret of giving offering. Tigai gũcoka kũhothaga mang'ori, tigai gũcoka kũhothaga ikũmi. Ngai witũ tondũ nĩamũtongia na nĩtwatangatha ũtonga gũkũ, mwĩtĩkĩre gũtongia nginya nyũmba ya Ngai. Nĩ mwetĩkĩra? Nĩ mwetĩkĩra andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. Offering rutaga o mũthenya. Offering toa kila siku, toa kila siku. Kama wewe unausanga madharu, kama unausanga sukuma, na siku ya leo umefanikiwa kupata 500, toa tithe ya 500, that is 50. Toa offering ya 10, usiweke kando. Hii ni offering, hata kama ni offering ya 10 ama ya 20, na tithe ya 50 unasiweka kando. Tithe every day. Na kama wewe ni mwajiriwa, unapatanga mshahara wako kwa mwezi, unapatanga mshahara wako kwa mwezi. Wacha nikuambie, kama unapata 10,000, kama unapata the 10,000, usihesabu 10,000 sio zako, kuna za Mungu hapo, kuna za Mungu. Wewe jua ya kwamba unapatanga 9,000, not only 9,000, unapatanga 9,000, si 10% ya 10,000 ni ngapi?
Ni 1000. Na hapo umetoa offering kweli? Si basi hivyo ni kumaanisha yako ni 80,000 na pesa juu, na pesa juu. That is the principle of money. Now listen to this. Niwekee verse 10. Niwekee the same chapter, niwekee verse 10. Niwekee verse 10. Wekea mimi verse 10 ili muone hii toleo imeunganishwa na baraka gani. Mujue hii toleo imeunganishwa na baraka na gani. Akorwo ni guthoma githungu, kama unajua kusoma Kiingereza, nisaidie kusoma hii. Inasema, bring the whole tithe into the storehouse that there may be food in my house. Test, tusome sisi kwa sauti, tusome hii kwa sauti, nisome kwa sauti. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the, I will not do what? Throw open the what? The food gate of heaven and pour out the food gate. Sijawahi sikia hiyo. Nilikuwa natarajia yenye inasema muone kama sitafungua milango ya mbinguni, niwamwagie madirisha, madirisha. Muone, munijaribu katika hii, mugerie mundu wa Ngai. Muone gakomi kau ũrĩaga harĩ igana, kau ũrĩaga harĩ igana gatũmaga ndirica cia matu-inĩ itũre ikũhingĩkĩire ũũ. Nĩngũmwĩra kaũndũ, niĩ ndĩ mũbiacara. Mimi ni mtu wa biashara. Niko na trucks, marori, niko na marori na nitaongea kwa unyenyekevu. Niko na marori ya mchanga. Ukiwa unajenga uombe bishop simu, nitakuletea mchanga mahali huko. Nĩ ndĩ marori ma mũthanga na nĩnguagĩra Ken Chiki ngũkũ. And let me tell you, kuna wakati ile marori imekuwa shida kwangu, haileti kitu ng'o. Ilikuwa inaleta inaingia garage, inaleta inaingia garage. Wacheni niwaambie, mke wangu ndiye aliniambia, we thina wi haha ndurutaga gĩcunjĩ kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire. Ngĩmwĩra kuma ũmũthĩ ndĩrutaga gĩcunjĩ o mũthe yaima rũĩ ĩkĩrĩkia gũita mũthanga wanjĩkĩrĩra mbia M-Pesa-inĩ cia mbere ndĩrutaga nĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ngiuga ũguo ndarĩ na kĩrori kĩmwe, ũmũthĩ ũyũ ndĩ na kĩrori kĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithaa. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Akorwo he kĩndũ wĩhĩtagĩria nakĩo, kama kuna kitu wewe hujiumiza naye, ni kuwa na appetite ya eating, ya robbing God. Ebu acha that appetite of robbing God. Wacha, wacha, wacha. Iria ci cia Ngai tigana nacio. Tigana nacio mũndũ wa Ngai. Tigana nacio. Ile ambaye ni ya Mungu wachana naye. You know what it happens? What happens? Kitu ya kwanza, tithe is a key. Fungu la kumi ni kifunguo. Niwaulize, mlango ukiwa umefungua inafunguangwa na nini? Nijibu tu kanisa la Kimandi. Kanitha wa Kimandi njokeriai. Mũrango mũhinge rĩ, ũhingũragwo na kĩ? Na cabi. Na wagĩte cabi, warĩa cabi. Umekula kifunguo wewe. Utafungua mlango na nini? Usi utalala njaa, si utalala kwa baridi. Wewe mwambie kifunguo wewe, hebu uliza jamii rafiki yako, kifunguo ya madirisha ya mbinguni unakulaga. Muulize tu na asikujibu kwa haraka haraka, muulize tu. Ati amesema amekula mara ngapi? Amesema amekula mara kama 4. Bwana asifiwe. Wacheni niwaambie, unaona hiyo kifunguo? Hiyo kifunguo, hiyo kifunguo, ukikula hiyo, madirisha ya mbinguni itaishi kufungikana. Sasa nikuulize, si nimeprophesy ya kwamba utapata gari? Si nimeprophesy leo ya kwamba utapata nini? Gari. Ni nani anataka Mercedes? Ni nani anataka Mercedes? Sasa receive it. But let me tell you, where the Mercedes is kept, mahali ambapo Mercedes imewekwa, wewe unakulanga kifunguo. Sasa utaichukua aje? Na kule imewekwa, si Mercedes lazima iwekwe mahali na ifungiwe. Kana Mercedes ndĩbatiĩ kũhithwo handũ nĩgetha ĩigwo safe. Sasa mahali imefungiwa, kifunguo ulipewa. Ulipewa hiyo kifunguo. Sasa nayo kifunguo una misplace. Utaipata aje? Utaipata aje wewe? Na mutore mugane Ngai thina.
Na nĩ inyuĩ mwanengeirwo cabi ihingũro cia kũrĩa irathimo cianyu irĩ, mũkĩrĩa inyuĩ mũkĩrĩa mũtũre mũcambithagia Ngai no kĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩ kĩa Ngai ndũkahutie, atĩ mũrehaga o mbeca tu, ng'ombe cianyu iticiaraga, iticiaraga, mbũri iticiaraga, mũtinagetha mũtigethaga, inyuĩ mũtigethaga, ngũkũ cianyu itirekagia ndungata ya Ngai. Rĩu nĩ mũronaga ta ũrĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩndonete ge kanena nene, ũmũthĩ nĩ ndona ge kanini. Ĩ kaĩ mũrahinyĩrĩria ndungata ya Ngai? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ igoti rĩtiahingĩkaga, no ũmũthĩ nĩ rĩrahingĩka mbatoni igĩrĩ. Inyuĩ tiganai na ibungũro cia kũhingũra ndirica cia matu, ndirica cia matu-inĩ. Kĩrĩa ũrabatara Ngai akũnengerire ũtaciarĩtwo, Ngai akũnengerire. Oi Bishop, sorry, Gĩkũyũ nĩ gĩbũrũire biũ. Wacha nitaongea sasa, nitachanganya kidogo. Kile unachohitaji Mungu alikupatia kabla haujazaliwa. Obey God. There is blessings connected with obeying God. There is blessings. Mũndũ wa keyboard nĩ ũranjigua? Nĩ tũratwarana wega? Na nĩkĩ ũtarahutia keyboard hanini rĩmwe harĩa haingĩraga point? Nĩkĩ mũndũ ũyũ ũnyũmĩirie ũguo? Mwathani arogocwo. There is blessings. There is blessings. Now, oi, nĩ thaa 7 na ndagĩka 35. Kanitha ũrĩa hunjagia nĩ mainũkire na makoma. Amen. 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 So andũ a Ngai, niĩ ngwendaga kũmũkinyia hau, ndinahunjia ona kuota, nĩ ngwendaga gũkinya handũ hangĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ matano macontributaga poverty. No nĩ tondũ wa ihinda mũnjĩtĩkĩrie ndigathiĩ mũno, no ndĩkĩmũhe kangĩ kamwe, githĩ tiguo? Kangĩ kamwe nĩgetha mũinũke thayũ, eh? Mwathani arogocwo. Obeying God is a way of attracting blessings. Mwathani arogocwo. Attracting blessings. Obeying God. There is blessings are connected. Kana ndeke njarie Gĩkũyũ hanini, Gĩthweri hanini. Baraka zimeunganishwa na kumtii Mungu. Irathimo. Na no ũnjũrie atĩrĩrĩ, andũ arĩa matarĩ ahonoku magĩtongaga, no na niĩ ndĩrakwarĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo godly wealth. Godly wealth. Amen. Nĩ kũrĩ ũtonga wa kĩũngai. No ũtonga wa kĩũngai nĩ ũrĩa Biblia yugaga atĩ naguo nduongagĩrĩrwo kĩeha. Irathimo cia Ngai, Ngai ndaciongagĩrĩra kĩ? Ndaciongagĩrĩra kĩeha. Kaĩ mũtonire mũthuri ũmwe, kwani hamkuona mzee mmoja? Sitamtaja kwa sababu mnamjua, mwenye alikuwa tajiri Thika, na although alikufa, lakini yule mzee alikuwa kwake, bedroom yake ilikuwa hospitali. Ilikuwa hospitali, bedroom yake ilikuwa hospitali. Madaktari walikuwa wanatoka Aga Khan wa kutoka saa 1 mpaka saa 9. Kutoka saa 9 mwingine anaingia, na ni kwake, sio hospitali. Kutoka saa 9 mpaka saa 5 ya usiku, na kutoka saa 5 ya usiku mwingine anaingia. Na yule mtu alikuwa anakaa na inaitagwa ile oxygen, ilikuwa inaishi hapa. Mashamba zake zilikuwa zinaleta pesa, magari zilikuwa zinaleta pesa, mifugo ilikuwa inaleta pesa, manyumba zake za kukodesha zilikuwa zinaleta pesa, lakini zote zilikuwa hakuwa anazifurahia. Hata zingine zilikuwa zinapelekwa wapi? Hospitali. Sasa nikuulize, unataka utajiri wa namna hiyo? Githĩ mũtirenda ũtonga mũrĩrĩaga mũgeta ndayaria mũkaiga ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa. Amen. Githĩ tiguo? Githĩ ũtonga ũcio tiguo mũrenda, ũrĩa ũtarĩ na baraka ambazo hazina husuni. Bwana asifiwe. One, na nimerudia mara ya mwisho, mũndũ wa Ngai, na ngũkwĩra ũguo na njĩra ya Gĩkũyũ na nĩngũcokera na Gĩthweri. Akorwo nĩ mũkwenda mũgĩe ndũgũ na kĩrathimo kĩa Ngai gĩa kuona gĩkahũra rũhĩ gĩkaiga he ndikwĩrĩga ndikwĩrĩga. Akorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka mũrata wa irathimo, kenaga mũno rĩrĩa waigua Ngai no geka ũrĩa akwĩra. Thiri ya kĩrathimo nĩ ĩyo.
What is to obey? Definition of obeying is to comply. Ũrĩa ũrerwo rĩ nĩ Ngai rĩ, ĩka. Are we together? Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua mũhunjia ũyũ wa kuma kũrĩa Thika kahe na ũhoro aramwĩra? Mnasikia huyu mhubiri wa kutoka kule Thika kama kuna kitu anawaambia? So far ni nani ameokoka yenye nimehubiri? Anasema kiu ya pastor no honoke niĩ. Nĩ kĩramũrathima. Ebu nyone mũndũ ũrathimĩtwo nĩ kĩhono kĩu nĩ kĩu nĩ kĩu. Ah, thank you. Amen. Another point ĩgucagia kĩrathimo. Ũkaiguaga hii baraka it's not a normal blessings. It's what we call generosity. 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 Akorwo nĩ ũkwenda gũtonga in life, physical blessings, not only spiritual blessings. If you want to walk with the physical blessings, kĩndũ kĩronekana ta mwanake wĩkoragwo kũrĩa Thika wĩ tũmĩkawa twĩtagwo Cascade. Mwanake ũrĩa nĩ wa rika rĩakwa, ule kijana ni wa rika yangu, lakini sisi akiongea tunanyamazanga. Ona ni mũigua ndĩna marori, akĩaria nĩ gũkira ngiraga, tondũ kĩrĩa ndĩnakĩo harĩ we nĩ taithi. Kile niko nacho kwake ni fungu la kumi. Akiongea siwezi ongea. Ndikana nĩ wamenya ũguo, no ndĩkĩrehanĩte nake ĩ. Akiuga nĩ ahũre kona igĩrĩ rĩ, ngũkorwo ndĩmũnyitĩte kara, ndĩmwĩre rĩu twĩ hamwe, tondũ niĩ ndigakua ndĩ mũthĩni. Siku yenye mtaulizwa wenye watakufa wakiwa masikini, msikawahi nionyeshana. Ũngĩkanayonania we. Ni nani anaamini hivyo ya kwamba hata kufa akiwa masikini? Haya, hata nyinyi mnachukia masikini hivyo? Bwana asifiwe. Basi ifanyike hivyo kwa jina la Yesu. Onakorwo wi mukuru utigitie mweri wambate kuri uria wakumbire, ndugakua wi muthini. Amen. Kai kwĩ mũndũ mũkũrũ akera Hana, nĩ Hana nĩ ũyũ wahoire nginya eragwo nĩ mũrũme ĩkĩiromo konyuire tene atĩa? Nĩ Hana kana nĩ Sara? Nĩ na no nĩ Hana, nĩ Sara ũyũ warĩ na mĩaka mĩrongo na mĩrongo. Kwĩ mũndũ warathimirwe mũkũrũ ta ũcio, na ũcoke uge atĩ matukũ makwa ma kũrathimwo nĩ mathiru? Ti mathiru. Nĩ ũkinyĩtie mĩaka igana? Mwathani arogocwo. We ĩtĩkania na kiugo kĩa Ngai atĩ ndũgakua wĩ mũthĩni, na mũthĩni is not your portion in the name of Jesus Christ. Wenye hamusikii Kikuyu sasa pokeeni neema ya kusikia, kwa sababu niliflow na Kikuyu kabisa na sikumaanisha hivyo. Generosity is a way of fighting with poverty. Generosity is a way of fighting with poverty. Ni utugi, utugi, gutugana. Unajua kuna watu ambao sio generous. Ti atugi, kuri andu matakoragwo marĩ atugi. Na ndinamenya nĩkĩ gĩatũma andũ manjie kũinama. Sijui ni kwa nini watu wameanza kuinama. Kuna watu ambao sio wakarimu. Sio wakarimu. Yaani wewe uko na koti kama hii yangu, haufaangi. Na unaona rafiki yako hana na huwezi mpatia, na hakuna wakati utakayofaa hiyo koti. Unaona chakula sitaharibikia kwa sufuria. Unaona chakula sitaharibikia kwa sufuria. Na sikiharibika ni kumwaga utamwaga ama upatie nguruwe. Lakini hata mtoto wa neighbor ni kulala analala njaa. Na huwezi mpatia. Huwezi mpatia. Kuri andu matakoragwo na ũtugi, kuri andu matari aheani, kuri andu matari atugi. Acha niwaambie, tugwitaga tunasemaga na Kiswahili ya kidani, watu mikono birika. Watu mikono birika. Andu me guoko gũkũnjĩkanu. Birika nĩ ĩkũnjũraga. Githĩ ndĩtũraga ĩnyitĩte ũũ? Kũrĩ andũ me guoko kwa birika. Guoko gũtakũnjũkaga. Ona nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ andũ maiguaga rũciũ nĩ tũkaruta, matigoka kĩu. Kĩu nĩ Harrison na family yake nĩo magathoma. And let me tell you, ona mũngĩũra ashirika aya mũre mũtige bishop na family yake, matigakua marĩ athĩni. Ona mangĩruta indo ciao ciothe maheane, matigakua marĩ athĩni. Kama wewe ni mshirika, sikia hii. Kama wewe ni mshirika mwenye ambaye anasikianga matoleo, anasema hiyo Sunday sikuji, you are attracting poverty. Ũragucia roho wa ũkĩo.
Ũguo ũkawĩra, "Come baby, come. Come baby, come." Ciro wa GP igire atia? Ciro wa GP alisema aje? Mũndũ mũheani aheanaga ona atarĩ. Githĩ mũtirona Bibilia Jesu akĩrathima mũtumia aroka ũguo tu na mũtirima, agoka tu na mũtirima, anakuja tu na ile mkokojo, anasema hata kama sina hii hera moja na sina ingine. You understand? Giving hera inaonyeshana kwa bank hakubakisha kitu. Anakuja tu na mkokojo hivi, anakuja na mkokojo na anasema wacha nitoe hii. Naye Yesu akakuwa very much observative. Ni nani yule anatoa? Wale walikuwa wana mingi, walikuwa wamekuja kama wanashika hivi. Yesu akasema mwenye ametoa mingi ni huyu. Mwenye ametoa mingi ni nani? Ni huyu. Kwa sababu kusema ukweli hakuwa, na kwa sababu hakuwa, alijua hana, na akasema mimi sitakosa kuenda ati kwa sababu sina. Sitakosa kuenda, wacha niende, wacha tu niende nionyeshane kile niko nacho. No ashirika matuko maya mbia irarũĩra bengi, pesa inapigania kwa banka, na ukiambia kesho tunanunua speaker kama hizi zimenifurahisha hivi, unakosa kukuja. Reke ngwire we ũroria thĩna wathire kũ? Nĩ mũrĩ mwaigua Simon Kibe? Simon Kibe cianaulizanga wathire kũ? Oragia atia? Kaĩ wathire kũ? Wewe wakati ambapo unakosa, unakuwa na mkono birika, unauliza kama Simon Kibe, ĩ thĩna wathire kũ? Kaĩ wariganĩirwo nĩ niĩ? Unajua cũcũ wetu alikuwa anasema, oragia Ngai, Ngai ka wariganĩirwo nĩ niĩ tondũ cũcũ ng'ania agĩkua na niĩ ndirĩ ndakua, kaĩ Ngai wariganĩirwo nĩ niĩ? Mũthenya ũmwe akĩnyua cai akĩringwo nĩ mbirika haha nĩ thaburia, agĩgĩthiĩ kũrĩa atũraga eriragĩria. Rĩu we nawe kũnjũra guoko, ĩra mũrataguo kũnjũra guoko. Na ndĩrakena tondũ ndĩrera andũ menyitanĩirie, koguo tamba ũkũnjũre hanini woe moko naku na igũrũ nĩgetha wĩke practically, practically, practically. Hey, hallelujah, hallelujah. Tareke ngũrie kĩũria mũndũ wakwa, wacha tu nikuulize swali at a friendly level. Eh? At a friendly level. Ni siku gani, ni siku gani kwa mtu fulani mnyonge kulikuliwa lunch kwa sababu yako? Nĩ mũthenya ũrĩkũ kwa mũthĩni kwarĩirwo kamũtu nĩ tondũ waku? Nĩ ũrĩ weciria mũthenya ũmwe reke ndwarĩre kahĩĩ karĩa gacukari karugĩrwo cai? Unajua juzi nimekutana na mjamzito mmoja. Mimi ni mchungaji na sisi wachungaji huanga sisi ni madaktari wa madaktari, kwa sababu daktari wakilemewa sana na jamii wanaleteanga mchungaji. Juzi nimekutana na binti fulani akaniambia mzee alienda akaniacha nikiwa mjamzito, nimebakisha only ndigĩtie wiki 3 ndeithĩke njohoke na ciana ciakwa cithire itanyuĩte cai. Ngĩmwĩra no tũmagĩre nyambe njũke ndĩmagũrĩre gĩkombe gĩa cai tũcoke tũmacokie thukuru. Akĩnjĩra no wĩke o kaũndũ ĩ, marĩ o thukuru rĩ, marĩ o thukuru maheo gacai. Iĩ, ngĩmĩra nĩguo tũgwĩka. Ngĩmwĩra tũingĩre harĩa tũgũre gacukari karĩa mekũnyua ũmũthĩ, mweri ũyũ wĩna thikũ 30, manyue thikũ ya mbere nginya thikũ 30 ithire, na kamũtu gaka ga gabagara, ti gabagara ndĩra advocate, ndĩra advertise, kamũtu gaka marĩage. Mũtumia ũcio akĩoya moko na igũrũ atananjĩra ndathimwo, maithori makĩgamba huru. Ngĩmenya ona ndigũbatara kwĩrwo ndathimwo, already maithori macio nĩ maiga kaũndũ. Mwathani arogocwo. Mũndũ wakwa ta kũnjũra guoko, guoko gũkũ kũhana mbirika rĩ, ta tigana nakuo. Gũkũ gũtũmĩte ũtũre na ũkĩa. Gũkũ nĩ ta kuoya, nĩ ta kuoya, nĩ ta gũthiĩte gũkaima harĩ we gũgacoka gũgagũcokeria thĩna. Ũguo guoko kũu tigana nakuo. Endaga kũmenya ũrĩa kana karĩa tondũ gatinathiĩ thukuru rĩ, tokorwo nĩ ciringi 50 na wĩnacio, tokorwo nĩ ciringi 100 na wĩnarĩo. Roho wa ũtana, spirit of generosity fights with the spirit of poverty. Na nitasoma maandiko na nitamalizia hapo. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hebu niwekee Luke chapter 6 verse 38. Luke chapter 6 verse 38. Hallelujah. Umeweka ndugu yangu?
Luke chapter 8, Luke chapter 6 verse 38. Tusome sisi wote. Ona wakorwo ndũĩ gũthoma Gĩkũyũ, Gĩthũngũ, ũmũthĩ rĩa rũrĩmĩ. Ũmũthĩ we rora screen tũrĩe rũrĩmĩ twĩ hamwe. Nĩ wĩkĩrire mũndũ wa baba? Nĩ wĩkĩrire? Ndeithia gũthoma. Nisaidieni kusoma hii, nisaidieni kusoma. Na ndugu yangu unapokaa hapo utaniangalilia maandiko yenye inasemanga pressed together, shaken together and running over. Uniangalilia hiyo maandiko kwa simu yako, then utaniwekea after this. Si ndio? Amen. Inasema aje? Give. Yaje kuga atia? Imeanza kusema aje? Tareke ituge na Gikuyu. Yaje kuga atia? Kuheana ni atia? Tanyoniai na moko. Kuheana ni atia? Ke. Kuheana ni gũtambũrũkia guo? Ni gũtambũrũkia guoko. Tatigai muone irathimo iria inyitithanagio na kuheana. Wacheni muone baraka ambazo zimeunganishwa na kupatiana. Giving. Wacheni muone. Give and it shall be given to you. A good measure. Oh, nimeiona ndio hii ndugu yangu. Hebu taiguai. Give. Heanai and it shall be given unto you. A good measure. Measure nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũkaheo kĩndũ kĩandandũku. Nĩ kwandandũrĩrwo. Nĩ kwandandũrĩrwo. Wewe ukaheana, wewe utapatiana kitu kimoja, lakini wewe utapatiwa a good measure. Kĩndũ kĩandandũku. Reke ithome rĩu takwaria. A good measure, pressed down, shaken together and running over, will be poured unto you, unto your lamp. Bwana asifiwe. Hebu tuifanye kama hebu tuifanye with gesturing. Gesturing. Ndio na gesturing no kuhunjia. Amen. Haria hako give mukaneana. Give mukanyonia. Put it together mugaciĩkĩra hamwe. Pressed mugakindĩra. Mugathũngũthia. Cigaitĩkĩrĩra. Cigaitĩkĩrĩra. Mucoke muge irathimo ici ciothe nĩcio ikamũkora. Rũgamai na igũrũ tũgwĩka tarĩ declaration. Ĩkai ndenda twĩke tarĩ declaration. Twĩke tarĩ declaration. Haya, ndathoma mũkanyonia. Ndathoma harĩa ha press together, mũgaciĩkĩra, mũgacoka mũgakindĩra. Harĩa ciraitĩkĩrĩra mũgakindĩra. Gũkindĩra nĩ ũguo, gũthũngũthia githĩ tiguo? Harĩa yaitĩkĩrĩra mũkanyonia. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Hebu nisome, hebu tusome give. Haya, mũkanyonia give and it shall be given unto you. A good measure, kĩndũ kĩnene, pressed together, kindĩra, shaken together, thũngũthia, running over, cianjie gũitĩkĩrĩra, cianjie gũitĩkĩrĩra, cianjie gũitĩkĩrĩra. Hau hangĩ hakaiga atĩrĩrĩ, will be poured unto your lamp. Mwathani arogocwo. Ĩ nĩ muona ũheani? Nĩ muona ũheani andũ aitũ? Nĩ muona bata wa kũheana? Nĩ muona bata wa kũheana? Ngai aiga atĩa? Inyuĩ mũheane, no kĩndũ kĩandandũku gĩtinagwetwo nĩ kĩ? Kĩndũ kĩandandũku nĩ mũkaheo, na kĩndũ kĩu mwaheo rĩ, nĩ gĩgakorwo gĩkĩre mũno kũndũ nginya nĩ mũgakindĩraga, na ona mũgĩkindĩraga nĩ gĩgaitĩkĩrĩra, o mũgĩkindĩraga nĩ gĩgaitĩkĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ gĩgaitĩkĩrĩra. Na hau kĩanda haiga atĩrĩrĩ, nĩ mũkageria gũthũngũthia ĩ, no gĩgaitĩkaga nĩ tondũ wa ũrĩa gĩgakorwo gĩ kĩingĩ. Kĩrathimo mũgagĩthũngũthia gĩkindĩre gĩtige gũitĩka, na no gĩgaitĩkaga. Oh God, kaĩ mũtangĩgĩa na neema ya gũtap blessings? Kaĩ mũtangĩgĩa na neema andũ a Ngai? Atĩ mũrathimwo ona hĩndĩ ĩrĩa mũtarenda, no Ngai no aramũhe. Nginya ũkoragia Ngai, ĩ kaĩ Ngai ũtuire itua rĩa kũnyarira na irathimo? Kaiga is power to attract blessings. May it happen to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen, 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 amen. Shut up.